Huwezi kuacha uovu unaendelea, kanisa linatazama limekufa tayari. Hata Yesu mwenyewe mpaka ufuatilie historia yake. Unaona kabisa historia yake kwenye kitabu cha Mathayo. Mtoto wa nani, nani kamzaa nani, nani kamzaa, ni mtu anayejulikana. Ule mtiririko unaonekana hakutokea ovyo tu. Sio ameamka tu asubuhi na Bible yake basi oh haleluya. Sasa tumechaguliwa na Yesu, lakini tunachaguliwa na watu. Tunawekwa na matakwa ya watu, sio Yesu. Watu wetu tunaamka wenyewe tunasema mimi mchungaji anaanza. Oh haleluya, glory to God. Oh haleluya, moto utawaka. Hata Yesu hakujui. Kuna rushwa hata kwenye makanisa wakati mwingine. Mtu anakaa mahali pazuri anapeleka hela baadhi ya makanisa. Anapeleka hela kwa viongozi huyu ili waendelee kubaki mahali pazuri. Kiongozi mla rushwa kwa kanisa atamuondoa yule aliyekosea na anampelekea hela kila mwezi. Hela tamu. Ukristo hawezi kunifuta mimi na Yesu. Hawezi kunifuza Ukristo huyu. Ndio mtu mmoja atakujaribu watu kufuta Uluteri, sasa nakushtaki Uluteri wa kwako. Uluteri wa Martin Luther. Mimi hapa kuwa Mkristo ni haki yangu, kuwa mchungaji sio haki yangu kama nimekosea.
Okay, labda tungesema labda mchungaji ushauri, kazi ya kanisa iwe nini, jielekeze zaidi kwenye nini kuliko kwenye vitu gani ambavyo unaona, kwa sababu tunaona kuna makanisa yana timu za mpira yana nini na nini, lakini kazi ya kanisa hasa ingekuwa ni nini huko ndo ingekuwa sahihi, labda tungeiokoa jamii. Siku hizi tumeona kuna machafuko mengi, kuna watu wanaua hadi albino katikati hapa imetokea ambayo Watanzania wengi sana tumesikitika. Kazi ya kanisa labda iwe ni nini? Kwa sababu tunajua tangu zamani kanisa lilikuwepo kabla hata ya hizi tunazosema labda serikali zetu, wale wenye mamlaka ya juu miaka ya zamani sana inaonekana alikuwa ni makanisa.
Kazi sasa ya kanisa mojawapo ni utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Kwanza kwa habari ya mtu kumtengeneza kwa maisha yajayo. Hapa yanapita haya. Mbingu na nchi zitapita, unaona. Ndio maana Yesu ajenda yake ya kwanza katika Marko sura ya kwanza mstari wa 15 anasema tubuni na kuamini Injili. Agizo la mwisho la Yesu kwenye Mathayo 28, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio kazi ya kanisa, toba, na kutafuta ufalme wa Mungu na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wawe watu wema wanaojali wengine. Ndio kazi ya kanisa, kujali wengine, kutenda mema, kutetea wanaoonewa. Ndio kazi ya kanisa hiyo, jue. Heri wenye moyo safi, na msiache kutenda mema. Anaandika kule vizuri sana kwenye Galatia sura ya 6, msiache kutenda mema. Ndio kazi ya kanisa. Kwa habari ya kukubali wokovu, Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kupeleka Injili na kutenda mema. Mambo matatu muhimu sana: habari ya wokovu, kupeleka Injili na kutenda mema, lakini pia na kufanya kazi ya kutafuta kipato halali. Hatuwezi kuacha uovu unaendelea, kanisa linatazama limekufa tayari, inashangilia uovu, kanisa limenyamaza kwenye uovu. Sio kazi yake. Kanisa kazi yake kukataa uovu katika lugha ya nidhamu, sio ya matusi. Kusema hiki sio sawa, ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kukemea, kemea, karipia, onya, fundisha.
Tunapata picha gani unapomwona muumini au sio muumini tu, yule ambaye ana dhamana labda ya kiimani kama ni mchungaji au ni nani, anapokuwa amejihusisha kwenye matendo maovu? Kwa sababu sisi tumeona karibuni tu hapa ilitokea mmoja ya watu ambao ilionekana walikuwa wameshiriki katika kupotea kwa yule mtoto albino, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na uhusiano na kanisa.
Shetani mbinguni alikuwa malaika wa sifa na alikengeuka. Kwa hiyo wajukuu zake bado wapo. Hawezi kukosekana, wajukuu zake tutakuwepo tu. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Si wote waniitao Bwana Bwana tutaingia ufalme wa mbinguni. Sio wote. Kwenye msafara wa kenge, wa mamba na kenge wapo, hawakosekani. Njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Humo watu wamejipenyeza magugu na ngano zimo. Kwa hiyo hatuwezi kukataa hivyo vitu. Mbinguni shetani alikuwepo, malaika wa sifa, anamwimbia Mungu na ameasi. Itakuwa watu wa kawaida wala hawakuwepo mbinguni, na mbinguni wenyewe hawakujui. Hata kupatikana kwao hakueleweki. Wale wanafunzi wa Yesu wenyewe amewachagua mwenyewe, amekesha usiku kucha. Katika Luka sura ya 6 mstari wa 21 amekesha Yesu, anachagua na mtu wa kumpiga bei. Yupo aliyemuuza. Kwa hiyo hivi sio vitu vya ajabu, japokuwa sio vizuri kabisa. Inalifedhesha kanisa, linatia aibu kanisa. Wachungaji kuwa kigeugeu, hawaeleweki. Wachungaji kujihusisha na mambo ya hovyo. Haya ni mambo tunalifedhesha kanisa, tunatia aibu. Biblia inasema ni kama kumsulubisha Yesu mara ya pili. Lakini hawa watu watakuwepo.
Katika wanafunzi bora aliwachagua mwenyewe Yesu, mmoja amemuuza. Wale wale waliokesha usiku kucha. Sasa sisi tumechaguliwa na Yesu, wakati tunachaguliwa na watu. Tunawekwa na matakwa ya watu, sio Yesu. Wakati wetu tunaamka wenyewe tunasema mimi mchungaji HANANJA. Oh hallelujah, glory to God. Oh hallelujah, moto utawaka. Hata Yesu hakujui. Lakini tunasonga mbele wenyewe. Hao ndio tunafanya mambo ya ovyo ovyo. Ndio ile Yesu anasema mimi wewe sikujui. Wale watu walipona kwa imani yao wenyewe, sababu ulitaja jina langu. Jina langu ndio lilofanya liwaponye wale. Mimi hapa nikitapeli jina lako vizuri, nikipatia napata haki kutoka hata kwa mtu anayekujua. Naweza kuandika jina la kiongozi wa nchi hapa na saini kila kitu, kitambulisho akizubaa napata haki yangu. Lile jina limenifanya nipate nafasi. Sasa wakati mwingine tunafanya huduma linaloponya lile jina, lakini wenyewe hatuendi mbinguni. Lile jina, shetani analiogopa jina la Yesu. Limetajwa na nani? Limetajwa na nani? Kile likitajwa jina tu lina mamlaka, lina nguvu. Hapa ukienda mahali mkimtaja HANANJA kwenye familia wanajua ni kweli anamfahamu. Unaona, kuna watu wanatumia majina ya watu kunufaika. Jina lina nguvu, jina lina mamlaka, jina lina uwezo. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo yanatokea. Kama Yesu wale wanafunzi waliowachagua wameleta matatizo. Kama Mungu mbinguni alikuwa na malaika mmoja hapo ameasi na Mungu ameshindwa kukaa naye akamsukumia huku kwetu. Na jeshi lake la malaika. Wajukuu zake bado wapo. Wajukuu zake tupo wakati mwingine tunakengeuka, lakini sio wote. Kufeli kwa mwanafunzi mmoja shule haifungwi. Hatuwezi kutoa lawama kwa mtu mmoja aliyekosea. Kuna mambo mazuri yamefanyika. Watu wamefanya vizuri, wako wachungaji, wako manabii, wako mitu, wamefanya vizuri sana. Tuwakumbuke hawa, anaandika kwenye Waebrania, wakumbukeni wale walioongoza tena kwa machozi. Kwa nini tukumbuke katika mtu mmoja aliyekengeuka? Kuna watu wamefanya vizuri. Ndio maana tunakumbuka wanafunzi wa Yesu wengi kuliko Yuda. Tunawakumbuka kina Paulo, nani, kina Yohana, kina Mathayo, tunawakumbuka waliofanya vizuri. Hayo mambo yatakuwepo. Hakuna jambo jipya, Biblia inaandika. Jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Hakuna jambo lolote linalotendeka duniani na uchovu mtupu. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Tutakuja bado watumishi ambao tuna ukengeufu, shetani anatuingia wakati mwingine. Wakati mwingine hata kupatikana kwetu kuna matatizo, tumepatikana vipi? Unaona, lakini unaamka tu, hata Yesu mwenyewe mpaka ufuatilie historia yake. Unaona kabisa historia yake kwa kitabu cha Mathayo. Mtoto wa nani, nani kamzaa nani, nani kamzaa, ni mtu anayejulikana. Ule mtiririko unaonekana hakutokea ovyo tu. Sio ameamka tu asubuhi na Bible yake basi, oh hallelujah, glory to God. Yes, glory to God, oh hallelujah. No, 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 no. Hii sio namna pia tunavyopatikana. Mna tabu. Lakini ukengeufu utakuwepo mpaka panapanda ilie. Jehanamu haiwezi kubaki tupu.
Kuna hili jambo napataga wasiwasi, sina uhakika nalo. Itakuwa ni rahisi kweli ikitokea labda kiongozi fulani, unajua kuna ndio kama hivyo unavyosema shetani anajipenyeza, lakini kashafika tayari na nafasi fulani ambayo inawezekana hata ni kiongozi, lakini mnaona ana ukengefu, inawezekana kweli watu wakatoka hadharani wakakemea hili jambo kwamba haitakuwa na ile kwamba tutachafua taasisi tukifanya hivi, na itakuwa tuendelee tu kumkumbatia kumficha.
Tatizo halipo kwa watu. Tatizo lipo kwa taasisi ambayo imemweka. Kama mnalindana lindana ndio mnaharibu taasisi. Kuwepo na utaratibu, mtu akikosea bila kuonewa. Mimi hapa kuwa Mkristo ni haki yangu, kuwa mchungaji sio haki yangu kama nimekosea. Ukristo hawezi kunifuta mimi na Yesu. Huwezi kunifukuza Ukristo huyu. Ndio mtu mmoja atakujaribu watu kufuta Uluteri, sasa nakushtaki Uluteri wa kwako. Uluteri wa Martin Luther. Yaani mimi hapa hata nisali wapi, nisali kanisa lingine, lakini nikiamua bado Mluteri, Mluteri. Huwezi kuniondoa wewe. Kwa hiyo kuwa tatizo taasisi zinazotuweka wakati mwingine kuna ile kulindana lindana, kuna kuwekana kiukabila kabila, kuna rushwa hata kwenye makanisa wakati mwingine. Mtu anakaa mahali pazuri anapeleka hela baadhi ya makanisa. Anapeleka hela kwa viongozi huyu ili waendelee kubaki mahali pazuri. Hata akikosea aondolewe huyo. Kiongozi mla rushwa kwa kanisa atamuondoa yule aliyekosea na anampelekea hela kila mwezi. Hela tamu. Anakuletea milioni 3, milioni 2, milioni 1 kila mwezi. Watu 10 na milioni 10 umelala tu. Ukengeufu haupo kwa watu mpaka wakemee. Watu wana adabu, ndio maana wamenyamaza. Watu wanatuheshimu. Lakini ile taasisi wakati mwingine namuonea mtu ambaye hata hajakosea. Wale wanaokosea kabisa kwa wazi, kwa sababu wanapeleka hela na kuna undugu undugu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, ndio anaendelea kubaki.
Hao wengine ambao kuna undugu wanatimuliwa haraka mno, fukuza. Wengine pia wanaogopa nguvu ya umma. Walio nyuma yake wana hela, wana nguvu, utafanya nini? Kwa hiyo ubovu uko kwenye taasisi, ubovu hauko kwa hawa waumini. Waumini wanafanya nini? Waumini wanatuamini ile taasisi, na waumini mara nyingi kwenye makanisa hawajakuweka, iko taasisi iliyokuweka. Walimu taasisi inalazimisha uwepo. Kwa sababu una kitu unachopeleka, unawavuruga, lakini una kitu. Sasa wale wengine kuhama wahami, waumini wanabaki hapo hapo, walikuwa wanagugumia. Wengine ndio wanahama, wanakwenda kwenye makanisa ambao wanapata uhuru potelea mbali. Yesu ni yule yule leo na milele. Yesu ana dhehebu. Kwa mtu anaenda kanisa lingine, watu wanamlaumu, umehamia kanisa lingine, huku huyu haeleweki, na waliomleta hapa wamemweka, sisi hatukumtaka. Wao wamemleta kwa nguvu, hatumuelewi. Sasa tunafanyaje? Taasisi ndio yenye ubovu, sisi ndio kwenye ubovu. Kwa hiyo tunawaumiza waumini.
Okay. Mchungaji, kuna jambo lingine hili hapa la mmomonyoko wa maadili kwa hali kubwa sana. Unajua tunavyozungumzia yote madawa ya kulevya, tukimzungumzia kama hivyo, kuna hii makahaba, kuna wizi, ujambazi huo, huu mmomonyoko wa maadili. Nini hasa kinakuwa sababu? Haya, tukiangalia hapo kuna upande mwingine nao watu wanasemaga labda wanakuwa mafisadi, watu wakubwa wale, haya wauzaji wa madawa ya kulevya labda ni hao wakubwa. Kuna wizi ule wa watu wakubwa, nakuta mtu anadhulumu ardhi, mtu mwenye nguvu zake anadhulumu ardhi. Ile inakuwa ni tunaweza tukahesabu katika tamaa au katika umaskini, kwamba ni uhitaji, ni resources ni chache. Yaani kwamba tunachogombania zile bidhaa ni chache, ndio maana kunakuwa na wizi, mmomonyoko wa maadili, au tunaweza tukaweka katika tamaa ya binadamu au tuweke katika umaskini.
Kuna mambo matatu. Kuna malezi, kwa sababu malezi hawa wanaozaliwa, hawa watoto hawa wanazaliwa ubongo wao kama karatasi nyeupe. Wanazaliwa kwenye mazingira yapi? Wanakuta tayari hao wameshaharibikiwa, kizazi, wazazi waliowaleta huyu. Jamii imeharibikiwa, kanisani kumeharibikiwa, huyu atapona wapi? Huyu hawezi kupona. Jambo la pili, mifumo ya nchi, ule usimamizi wa sheria, utawala wa sheria. Kuna mahali utawala wa sheria hawezi kufanya ujinga huo. Mtu anaweza kuleta simu akaiacha pale mlangoni hata milioni 5 hakuna anaiba. Utawala wa sheria huibi. Sasa vitu kama hivyo havipo, mnakwenda ovyo ovyo tu. Yaani maisha yasiokuwa na utaratibu. Hata Biblia imesema Mungu ni wa utaratibu. Maisha yasiokuwa na utaratibu, huku unazaliwa kwa wazazi. Wazazi ndio kiwanda kilichokuleta duniani. Kiwanda chenyewe hakiko sawa sawa, kinatengeneza bidhaa feki. Unazaliwa kwenye mazingira hayo, wezi wezi tu. Hawa watoto tunawalaumu bure na vijana wameangukia kwenye mazingira ya hovyo. Mimi nimeenda nchi zilizoendelea, watu hata karatasi hizi tulikataza huko mifuko yani ya plastiki, au sio? Kule nimeikuta ndio inatumika, lakini hutauona huko. Kumbe tatizo sio mfuko wa plastiki, tatizo ni akili za watu ndio zenye plastiki akili. Sasa hivi wamekataza mikubwa, midogo bado inaendelea. Uchafu uko pale pale. Sasa hivi nikuletea mifuko ya Marlboro au Rambo hapa zaidi ya bangi unakimbia. Lakini kule ni nchi za watu nimeikuta tangu mtoto unafundishwa kutupa kwenye dustbin au trash. Unazoea ukitupa karatasi ovyo, tabu utakayopata hutaamini. Utaachishwa kazi, upelekwe chuo ukajisomeshe mwenyewe, ufundishwe juu ya usafi na kazi huna. Unapata tabu sana. Utawala wa sheria. Ujisaidie ovyo ovyo. Kuanzia ngazi za chini huku watu wameweka sheria. Mtu akiona umetupa kitu hata mwenyewe anakiokota, anakushangaa, anatetemeka, anaokota. Hakuna uchafu masokoni. Twende huko nchi zetu sokoni. Utafikiri unakwenda shamba la mpunga tope. Unaweza ukapanda mpunga ukaota kwenye masoko yetu. Nenda nchi za watu unatamani hata ulale. Usifikiri nzi hawapo. Uchafu haupo, muoni nzi. Kwa hiyo utawala wa sheria. Sheria zinawekwa kusimamia sheria. Sheria msumeno haijali mtu, inasimamiwa sheria. Kwa hiyo mazingira ya malezi tunalelewa, wazazi, jamii, kama inauza bangi mtu mmoja na mnamwangalia tu. Watu wanalewa, wanaimba tu matusi, mnaangalia nchi nyingine ukilewa ukitukana, pombe ndio itakuishia milele, hutarudia tena. Hata kuendesha gari uruhusiwi ukilewa. Lazima uwe na dereva, na ukilewa zaidi pombe hawakupi. Hata kama hela yako nayo pombe upewi, sheria msumeno. Haijali nani wala nani. Sheria zikiwekwa hazisimamiwe. Na kwa nini hazisimamiwe? Wote tunatenda dhambi, utamsimamia mwenzio mtenda dhambi, sasa atacheka.
Kwa hiyo jambo la kwanza hilo malezi. Lakini la pili utawala wa sheria. Jambo la tatu ubinafsi. Tumelelewa kwenye ubinafsi. Na ubinafsi unatengenezwa na uhakika. Unaona giza mwisho wa safari yako ya maisha, unaiba mapema. Na una uhakika wa kazi, unaweza ukafukuzwa wakati wote. Umewekwa hapo hujui utaishia wapi. Mtu ambaye hana uhakika, hata pombe, watu wanaokunywa pombe, pombe ya kukaribishwa unakunywa kwa nguvu. Unafikiri ule mtu ana hela ndogo, kumbe unaanza kulewa ovyo ovyo, kumbe hela bado anazo ujue. Wizi huo unatokana na mwisho wa safari yako ya maisha. Unaweza ukastaafu kwa hela unachopewa, wewe unajuta kwa nini nilifanya kazi. Wakati mwingine mpaka leo kuna vihela sijapewa, nalalamikaga hivi sana. Nimepewa NSSF kule ndio wamenisaidia. NSSF bora sana wamenisaidia. Na juzi waliniita kuzungumza na wastaafu. Bila NSSF ningekuwa nimekwisha. Huku nimepewa vihela vyangu huku vidogo sana. Waliposikia NSSF wamenipa huku hawanipi. Ndio watu wanaiba namna hiyo. Maana ana hofu ya safari ya maisha. Mazingira yetu yanatengenezwa hofu ya mbele, unaona giza. Huoni hatima ya maisha yako. Giza mbele, watu wanaiba. Mfumo ukikaa vizuri kwamba nikistaafu maisha yangu yanakuwa mazuri, utaibaje ujiharibie maisha? Wewe unaibaje ujiharibie maisha? Mwanamume anayetunza mke achepuki. Ukiona hivi ana tabia la kipepo. Anajua hapa nikivuruga nikiondoka na hela jero ya huyu mpuzi huyu anivurugia hapa maisha, jua litaniwakia, anatulia mwenyewe. Mwanamke anayetunzwa achepuki, nikwambie. Hata akichepuka hiyo pepo limemwingia, anahitaji maombi. Mimi nitunzwe vizuri kazini, natarajia mwishoni mambo yangu mazuri, mbona namaliza salama? Sasa ubinafsi wakati mwingine watu wanajilimbikizia wao, maisha yako ya mwisho hayaeleweki. Kwa hiyo wakati mwingine kuna wizi wizi mwingi, hofu ya maisha. Hayo mambo matatu: malezi, la pili utawala wa sheria, sheria hazisimamiwi, kuna alafu la mwisho ni hili ubinafsi. Na ubinafsi unatokana na hofu, huna hakika ya mwisho wako na hatima yako. Ndio maana mahali pengine ukimtuma mtu kubeba vitunguu anatia mfukoni. Yaani hana hakika huyu, mpaka akuibie. Huku amebeba vingine anatoa anatia mfukoni, mradi akapange pale. Nimeona kwenye minada fulani ya ng'ombe mtu anachinja anatia nyama kwenye nguo ya ndani. Anakata nyama anatia kwenye socks. Mradi akapange pale pembeni tu. Hana hakika huyu anayemsaidia kuchinja nyama hana hakika ya kesho. Anapata ile hela pale kesho hana hakika. Ubinafsi, nyama anatia kwenye soksi, nyama anatia kwenye nguo ya ndani ujue. Pale anapanga fungu pale watu wananunua, wala hawajui zimetokea wapi. Sisemi watu wasinunue nyama, lakini nachosema ni hiyo picha ya ubinafsi, picha ya kutokuwa na hakika, hofu ya safari ya maisha. Kwa hiyo watu wanaiba tu. Wewe mazingira mazuri, maslahi mazuri, utaiba wewe? Ujiharibie maslahi mazuri. Hata unajua nikistaafu mimi maisha yangu yatakuwa mazuri sana. Huwezi kuiba. Lakini wakati mwingine hata kama watu wanatosheka matajiri, hiyo hofu imetengenezwa haijatoka. Anaona bado. Mtu aliye ambaye chakula kilikuwa cha tabu kwenye maisha anakula ovyo ovyo, anaona kama hakitakuwepo ujue. Ndio maana Waswahili wanasema mtu mwenye hela mfukoni njaa haiumi.
Siku kitaisha.
Mtu asiyekuwa na hela njaa anaanza saa 4 asubuhi. Yaani anasikia njaa, hela hana. Mwenye hela mpaka saa 8 hamjala, hajala. Maana yeye haulizi nile nini, yeye anasema nitakula nini, anatafuta kitu cha kula kichwani. Mwenye njaa yeye ndio nile nini, chochote kile, yule nitakula nini. Nitakula nini mtu ambaye ana njaa? Mwenye hela nile nini? Anatafuta mpaka saa 7 hajajua kitu cha kula. Anataka hiki, hapana. Hela anayo. Nina hakika ya maisha. Wewe bwana wewe. Hata wakati mwingine haya mambo bila NSSF ningepata shida sana. NSSF imenihurumia kuliko kanisa. Na hii watu wanakasirika nikisema, naisema kweli. NSSF imenihurumia. Sasa ukipewa huko hela NSSF huku upewi. Kwani mambo gani hayo? Watu wa dunia kwa nini wanihurumie? Mpaka leo mimi bado sema. Walinipa hela mwaka mmoja na nusu, wamenipa. Iliyobaki sasa umepewa NSSF huku upati. Sasa zile mlizonipa mwanzo imekuwaje? Zile zilikuwa za mahari, za posa, za uchumba. Sasa watu ndio hofu ya namna hiyo, hawana hakika safari ya maisha, mifumo huku kuna roho za ubinafsi na chuki, watu wanaingia kwenye wizi wizi. Hana hakika.
Au ndio ile mnasema siku za mwisho watu watakuwa wanapenda mali.
Wakati mwingine mifumo bwana, siku za mwisho sio hizi. Siku za mwisho hujui watu wanatafsiri vibaya. Siku za mwisho tangu alipozaliwa Yesu ndio zinahesabika siku za mwisho mpaka atakaporudi. Tangu alipozaliwa watu wanatafsiri wakiona hivi vimbunga vimbunga, tsunami, hizi ndio siku za mwisho. Hakuna siku za mwisho, tafsiri yake tangu alipozaliwa Yesu mpaka atakaporudi mara ya pili. Tunatembea katika siku za mwisho tangu alipozaliwa.
Aha, ndio tafsiri ya siku za mwisho.
Na tunakuja kukuta labda kunakuwa kuna huo ukahaba huo, alafu tena vijana hawataki kuoa, wao ndo wanakuwa wateja. Hatuelewi sasa hapo inakuwaje, kwa labda ni ndio yale yale mmomonyoko wa maadili, tamaa au umaskini.
Vyote vinakwenda, mmomonyoko wa maadili, tamaa na umaskini. Unajua bwana, kutunza familia sio mchezo. Sasa hivi watoto wanataka shule nzuri pia. Mimi nawapongeza sana vijana waliooa. Na alafu ajira hakuna rafiki yangu. Na kama hakuna cha kufanya, maisha kama ya mjini ya kupanga, upange mtoto shule na shule wakati mwingine anasoma mbali. Ili asome vizuri wakati mwingine unampeleka hizi English medium, unaona? Yaani unataka maisha ya kisasa pia na wewe. Ili asipate tabu wakati mwingine kuongea hizo lugha, nchi za watu ataenda. Kwa hiyo ni ngumu sana, vijana wana msongo sana. Yeye mwenyewe tayari mzigo, aongeze na mzigo mwingine. Ndio vijana wanakaa hivi. Lakini mihemko iko pale pale, ndio wanaenda kwao, wanamalizana, amalizane tu na mambo ya mihemko tu, sio kuoa, take away. Kwa hiyo shida, vijana watafute kazi wafanye, wapambane tu, Mungu atawasaidia, watatoka. Sisi wote tulipambana kwenye maisha. Tumechimba dhahabu sisi Chunya, wanajua watu wa Chunya wanasalimia. Sasa maini, makongorosi, matunda, mwaoga, mapele, cross, godima, tumesekesa kwenye vimbotelas. Watu wa Chunya rafiki zangu wananiita Saza huko. Mkwajuni huko wananiita huko. Siku moja nitaenda nione. Tumetembea kwa miguu sisi, mimi nimetembea kwa mguu siku moja. Natoka hapa Mbozi kwa mguu kilomita 20 kwenda Tunduma miaka ile. Na pale Ihanda watu wanachuna ngozi miaka hiyo, mimi natembea kwa mguu. Kwa mguu juzi juzi mkuu wa mkoa wa Songwe Waziri Kindamba rafiki yangu nampenda sana. Akanirudisha Songwe, nikarudi kama balozi wa utalii wa Kimondo. Mbele ya RPC mimi nyuma, nimelia machozi kule ndiko natembea kwa miguu miaka hiyo. Naenda Black Market Tunduma kubadilisha kwacha kwa shilingi. Kwa mguu masaa 16 unatembea kwa miguu. Mimi nilitembea kutoka Matundasi, nilitoka Saza kwa mguu mpaka Matundasi kwa miguu masaa 16 kwa mguu. Makongo yote tunaipita. Rafiki yangu Herode Mwambungu, unatoka Ngumba kusekesa kwenye dhahabu, maisha magumu. Vijana wasikate tamaa, wasonge mbele. Nchi hii watabarikiwa. Wakati mwingine nawaambia tafuteni ardhi, kapandeni minazi tu. Ardhi nchi hii. Wakati mwingine wale wa Kenya umaskini ni mkubwa sana pia. Hata kumiliki ardhi tabu ujue. Mtu anaweza kaa kwenye ardhi ya mtu. Huku maardhi tunamiliki tu wenyewe tu, popote unakwenda unamega mkuranga huko. Unaenda unamega maporini huko. Kapandeni minazi huko miaka hata 200 300. Miaka ijayo hizo hizo nazi unauza hata 500 500. Nazungumza hivi watu wengine wajifanya na elimu, ni professional, ni professional. Wewe kaa na professional yako tu. Kuna kijana hapa alipanda miti akiwa mtoto, leo ana matrekta. Akiwa mdogo alipanda kama mchezo, amevuna, leo ana matrekta. Leo ina kazi ameacha. Tajiri, analima mpunga wake. Wewe nazungumza hapa ni professional, ni professional. Wewe ongea Kiingereza tu. Kiingereza na hela, sio ni professional. Bila hela Kiingereza kinasaidia. Ni lugha tu ya kawaida kama una hela. Kwa maskini ni professional, mtu mmoja anasema unazungumza ni professional. Wewe panga mahesabu. Jitoe sadaka, maisha ni kujitoa sadaka. Hata ukioa kajitoe sadaka. Sio unajificha mapolini, unakata mpaka mkaa, unachimba dhahabu, unatafuta lamsa pesa pamoja, unachonga vinyago. Hizi hela za kudunduliza kuuza machungwa ufanikiwi hizi. Huwezi kusonga mbele kuendesha familia, jifiche. Unaweza kulima hata mkonge leo. Yuko dada mmoja hapa analima mkonge huko Tanga huko. Amenifuata hapa. Analima rosera. Hekari 2 mtu unapata hela ya kutosha, lakini unatakiwa ukae pale pale. Kwa sababu maisha maendeleo yanahitaji spiritual, acha mipombe, acha mibange, spiritual, acha kuongaonga kama vikoba. Ukiongaonga kama vikoba utakuwa na jambo la pili inahitaji information, uwe na taarifa ya kutosha ndio maendeleo. Jambo la tatu inahitaji knowledge, ufahamu, maarifa, taarifa, ufahamu. Biashara ya mwenye ufahamu ina thamani, anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Apendaye mafundisho hupenda maarifa, Mithali 12 mstari wa kwanza. Jambo la nne, power, fedha. Jambo la tano, time. Usipoteze muda. Vijana leo unapatana naye muda wa jambo na saa 2 anakuja saa 7. Yaani mambo ya hovyo kabisa ujue. Mtu anamna hawezi kuwa rafiki yangu mimi. Tumepatana saa 2. Mimi nikiamka hapa unaponiona ndugu mtangazaji unapajua nalima mwenyewe hapa. Nakula machungwa, nakula mapapai. Asubuhi mimi saizi nimestaafu, sihitaji simu asubuhi. Na mpaka saa 5 nifanye kazi nafyeka, sinunui mashine. Nafyeka mwenyewe nitoke jasho. Mimi napenda kuumia mwili ume.
Naanzisha migogoro midogo midogo, ndio raha ya maisha. Inakuwa active wakati wote. Hata kama siumii natamani hata watu wanichome msumari niumie tu. Nisikie maumivu, ndio dunia. Saa asubuhi asubuhi napiga story. Eti nakwenda kwa mtu asubuhi saa 4 kupiga story. Mimi sikubali hiyo.
Kuna mtu anatamani kufanya hivyo lakini anajisikia nikiamka asubuhi uvivu, yani kuna kwa uvivu kale ka usingizi ni nini linakuwaga, ni pepo au kuna nini hapo kinatokea?
Haya sasa wakati mwingine yule ni kukata tamaa. Na tajiri umtawala maskini. Mwili unabidi ushinde. Mwili unapenda starehe kwa kawaida. Hakuna mtu anayetaka tabu. Na Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Hakuna baraka isiyokuwa na maumivu. Lazima upate maumivu. Unakataa hiyo hali hiyo. Unaamka kwa nguvu, juhudi. Ndio maana anasema sio regerege. Kujikwamua sio regerege. Hawa matajiri wote wakikusimulia wametoka mbali. Hakuna nyumba ya kuokota, hakuna gari ya kuokota. Maombi peke yake bila kazi ungepata hata petrol station ya maombi. Kwa hiyo ushaona petrol station ya maombi, sheri ya maombi. Ushaiona au umeme wa maombi uko wapi? Kwamba nyaya zitatokea tu. Watu wataombea umeme utawaka tu bila TANESCO. Kwa hiyo lazima ukane mwili, ulazimishe mwili uzoee, utengenezea rosto ya kazi. Hivi hivi mwili una kawaida ya kukaa, unapenda starehe sana mwili sana. Unapenda kulala, pendaye usingizi atakufa maskini. Upo usingizi wakati wa usiku utalala. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Hata kuna nchi ambazo watu sa mtoto alale apumzike, kuna nchi wanakataa huo ujinga. Mtoto mchana halali, anashughulishwa asilale ili usiku alale. Sisi tunaruhusu mchana walale, usiku hawalali, sasa ndio tunakesha sisi. Kwa usiku atafanya nini mtoto usiku? Ana kazi usiku? Nesi usiku yeye ataangalia wagonjwa. Kwa hiyo ni ujinga tu za mtoto alale mchana, alale apumzike, no. Hata shule nyingine watoto wanalala. Nilienda shule moja hapo Magomeni, watoto hawalali mchana, hakuna kulala vidogo, hakuna kulala. Atalala usiku. Kwani usiku ana kazi gani usiku? Mlinzi. Anachoma tu sindano usiku. Usiku ndo wakati wake wa kulala. Sasa tunamlaza mchana analala sana. Halafu usiku tena sisi hatulali, tunakesha. Yeye halali. Kwa hiyo kupenda usingizi, kuendekeza mwili, uvivu, umetengeneza umaskini mkubwa sana. Nchi wewe unaweza kupambana na ukatoka nchi hii. Watu wanatoka nchi nyingine wanakuja huku wanafanikiwa. Hata wanaanzisha makanisa wametoka nchi nyingine. Wanakuja huku wanafanikiwa na wanasema kabisa tumepata watu wengi. Hakuna Mtanzania akatoka hapa kaanzisha kanisa kwingine, hayupo. Nchi za East Africa na Central Africa hayupo ana kanisa. Akiwa watu wanatoka nchi hizo wanakuja huku na wanapata watu, wanaokombozi wa fikra, unadaka fursa kwenye dhiki za watu ndio fursa hiyo. Kwenye shida za watu ndio fursa hiyo. Shida za watu siku zote ndio fursa. Popote penye shida Mungu anakupa fursa. Kwa hiyo inawezekana kupambana tu bila kukata tamaa, kukomaa. Hakuna utajiri, hakuna mafanikio legelege. Hata Mungu alifanya kazi, aliumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kuumba kwa siku moja. Na kusubiri sio jambo la siku moja. Usubiri hatua kwa hatua. Mimi nimefanya kazi na watu fedha za ujanani zimewaua. Pata fedha za ujanani zimewaendesha mpaka wamekufa wengi na magonjwa, wamepata ajali. Tulia. Na watu wa miaka 40 ndio mwisho wa kutafuta waongo. Sisi tuangalie Mungu, usifuatie hao watu wenye elimu nafsi kina nani. Mungu anasemaje? Miaka 40 ndio umri wa kutafuta hela kwa akili, kwa nguvu. Ndio maana waganga kienyeji wengi wazee. Akishazeeka tu mganga kienyeji anatumia akili kupata hela. Nguvu zimeisha. Kwa sikudanganye mtu, miaka 40 kama ndio unaanza maisha, akili yako imetulia sasa. Pale uko unaendeshwa na ujana na nguvu za ujanani. Nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Lakini mzee unatulia, unatumia akili. Paulo anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana akupe akili katika mambo yote. Mungu atupe akili katika kila eneo, na inawezekana kuishi. Kama watu wanatengeneza comedy na wanaishi wamekuwa matajiri. Yale yale maneno waliongea viongozi wanayarudia tena. Na watu wanaofuatilia wamekuwa matajiri. Watu wanalani comedian, watu wamekuwa na akili, wamepata maisha. Wewe laani comedian, wenzio wanafanikiwa. Maisha yametoka leo. Wale wale walikuwa comedian. Comedian original, si unaikumbuka? Yes. Wale wale sasa hivi matajiri wengi. Yale yale maneno ya viongozi wameyarudia, wametumia akili tu, wamedaka fursa. Kuwaigiza wale wale viongozi, watu wametoka kimaisha.
Sasa wewe mtu unashindwa, akili unazo. Hii. Akili Mungu amekupa ndio mtaji mkubwa sana akili.